Twasafisha usafi msikitini, twasambaza vitabu vya dini, masahafu na majuzu kote nchini, watu wapate faida ya dini. Al Huda, mwongozo wa jamii. Every day, anytime, anywhere, mwayaona.
Tunalingania wasokuwa Waislamu kwa kutumia Qur'ani, kitabu chake karimu. Tunalingania wasokuwa Waislamu kwa kutumia Qur'ani, kitabu chake karimu na Biblia yote mwafahamu. Al Huda zote ni zetu jukumu, na Biblia zenu mwafahamu. Al Huda tunawapa elimu.
Kwa ya mwanzo tumemaliza harakati yetu ya kufika hapa Kanyosha. Ukiangalia msafara umetoka mbali Kinama mpaka Kanyosha kwa kipindi hichi ambacho kigumu, kupatikana kwa mazutu, kupatikana kwa esanse, lakini bado tunaendelea pia kusaminisha kwamba licha ya hali kwa ngumu, lakini bado si tunazidi kujijongeza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunamwomba Allah tujalie katika haya ambayo tunayafanya iwe sababu ya kupata mwisho uliokuwa mwema, kwa sababu raha ya binadamu raha ya mwanadamu yoyote ni yule ambaye atakayepata bahati ya kupata mwisho uliokuwa mwema, kwa sababu maimamu hata wafanye harakati zote, mashehe, wanadini, lakini furaha yake kubwa na tabasamu kubwa ni kuja kupata mwisho uliokuwa mwema. Na ndio maana unaona watu, unaona kwamba unambeba mtoto katika masomo ya Qur'ani, unaona watu wanatenga mapesa yao wanaenda katika kutekeleza ibada ya hija, watu wanajenga misikiti, watu wanasaidia watoto mayatima, sio kwa sababu tu asifiwe. Target kubwa ni kupata mwisho uliokuwa mwema. Sasa na sisi kukubali kuingia ndani ya vumbi bila kutazama labda pengine kuna yule ambaye anaumwa sinezite, kuna yule mwingine ambaye afya yake sio nzuri kidogo, lakini ili mradi anaona kwamba acha na mimi basi angalao ninyanyue, basi angalao acha na mimi nishirikiane na wenzangu. Kwa kweli ukitazama msafara kwa namna tulivyotoka na mpaka tumefika hapa na kufika hapa Kanyosha masjidi hii, shukrani kabisa, na tumepokelewa vizuri na msikiti kwa kweli, kwa hali namna ulivyoona ulikuwa na masiku haufanyiwi usafi. Leo hata akiingia mtu kusali na kumsujudia Allah tabaraka wa taala, basi kila mmoja atauliza mbona leo ni pasafi, kuna nini? Kuna kundi lilikuwa hapa. Wema wetu huyo hapa unaenda kuandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala.
Al Huda, mwongozo wa jamii.